Zakaria sura ya 14.
Zekaria 14.
14 mstari wa 9.
Anasema naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote. Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja na jina lake
Na jina lake moja.
Na jina lake moja.
Umeona?
Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja na jina lake moja.
Sasa lini? Ngoja nisome hapa mimi. Panasema naye Bwana, yani Mungu, atakuwa mfalme juu ya nchi yote. Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja na jina lake moja.
Moja.
Lini Bwana atakuwa mfalme katika nchi yote? Ni pale Yesu alipofanyika mwili.
Mwili.
Na ndio maana katika Kristo sasa sisi tumepewa jina ambalo ni jina gani?
Moja. Yesu.
Yesu Kristo. Na ndio maana katika jina hilo Yesu akasemaje? Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Wanafunzi wangu kwa jina na Roho Mtakatifu. Amina.
Umeona?
Amen.
Kwa hiyo Baba, tumesoma Malaki hapa.
Ndio.
Baba inawakilisha nini? Uumbaji.
Uumbaji
Je, sisi sote hatuna baba mmoja? Mungu aliyetuumba siye mmoja tu?
si mmoja
Kwa hiyo neno baba, cheo cha nini?
nawakilisha uumbaji.
Cha uumbaji. Alipoumba ndio akachukua akapata cheo cha kuitwa baba.
Amina.
Na neno mwana ni cheo cha Mungu cha udhihirisho kwa wanadamu katika mwili, Mungu pamoja na wanadamu kwa ajili ya ukombozi.
Katika wanadamu. Amina.
Umeona? Na neno Roho Mtakatifu, Mungu ndani ya wanadamu katika uzao mpya, uzao wa kiroho.
Roho mpya. Amina.
Ndio maana Yesu akasema nanyi mtapokea nguvu. Tena akasema mtapokea uweza utokao juu. Sasa uweza unaozungumzwa na Yesu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio uweza ndani ya mwanadamu.
Amina.
So kwa hiyo uweza sio nafsi ya pili ya nani?
Ya Mungu. Amina.
Uweza ni nguvu.